Oa, oa, tusimame hapa hapa. Oa, oa, tusimame hapa hapa. Tusimame hapa hapa. Oa, muhusika. Tutulie, tutulie wanangu. Au si? Oya. Uko fresh kabisa.
Niko fresh.
Unajiamini?
Najiamini. Na sina pressure.
Ukitokea umetajwa usianzishe ugomvi nyumbani kwa maana binti amesema kwao kuna shughuli.
Hawezi kutokea ugomvi. Hawezi kutokea.
Lakini unaamini utatajwa?
Lazima nitaje.
Eh bana mtazamaji, hapa tupo karibu na nyumbani kwa kina binti, mpenzi wake na blaza yetu hapa. Mimi nitaenda kwanza peke yangu na kameramani. Tutampa zawadi, baada hapo tutamfunga kitambaa. Blaza tutakufuata. Kwa hiyo sisi hapa wote kama inawezekana tupaki pikipiki hapa, alafu tukajificha kwenye kona ya nyumba ile pale. Sio umenipata? Mara baada mimi kuja kumfuata huyu ndio wote tutakuja. Kwa hiyo mizigo nipatie mimi. Mimi na kameramani wangu mtazamaji tunaelekea. Tusimamishe tu pikipiki hapa wanangu. Alafu tuje pale tusimame kwenye kona hii hapa wote. Asante. Asante sana.
Kwa kuchagua Vodacom. Halo?
Halo, habari?
Safi, vipi?
Salama, nimefika hapa sehemu fulani kama kuna shughuli sijui ndo hapa.
Hapo hapo simama barazani.
Barazani?
Barazani huko eh.
Ah, niko barazani huko.
Haya.
Haya. Bwana dada, watu hawajui chochote kinachokuja kuendelea. Oya, oya. Ingieni vya. Oya, ingieni huko, zamieni huko. Oya, zamia huko. Zamieni huko msionekane. Zamieni huko. Poa poa. Ah, ndo mimi hapa dada.
Boda boda gani? Huna hata boda boda.
Ah, boda boda nimeacha kule pale.
Ah, karibu.
Asante na samahani watu tunakurekodi.
Ah ah, mbona sasa mnanirekodi? Kwa nini mnirekodi?
Ah, ngoja sio kwa nia.
Mnanirekodi.
Sio kwa nia mbaya.
Wewe usinirekodi bwana.
Ah, ngoja dada, sio Nisikilize dadangu, sio kwa nia mbaya.
kama sasa zenyewe ndio za hivyo mimi hata Sitaki, zima kamera.
Nisikie dada, Ni kwa nia njema.
zima kamera. Kwa nini unirekodi bwana? Kama ndio hivyo za design mimi.
Sikia dada, dadangu.
Sitaki unirekodi. Sitaki unirekodi. Sitaki.
Ah, nisikilize dada basi, nakuomba, niko chini ya miguu yako. Mimi nimetumwa nilete zawadi hizi, lakini No, ndo naomba nijieleze basi, nakuomba.
Kutuma ndio mkomo nirekodi.
Yaani ile pale haipo kwa nia mbaya hata kidogo.
Sasa kwa nini unirekodi? Alafu mnipost
Nakuomba dada, sio hivyo dadangu. Sio hatukuposti, hatukuposti. Kwa dadangu tayari kunijazia watu jamani. Ah, sio hivyo. Sawa, sawa, sawa. Gandisha, gandisha, gandisha hapa ni stopisha. Stop. Asha stopisha dadangu. Sasa shika kwanza. Mbona unakuwa na hasira hasira hivyo jamani?
Yaani sitaki mambo ya kunirekodi. Unajua mambo ya kunirekodi sitaki kabisa, baadaye muniposti sitaki.
Ah, tukurekodi. Wala tukurekodi.
Kwa hiyo kamera amegandisha.
Amezima pale. Sasa shika kwanza, mbona unaogopa hadi zawadi zako?
Hizo zawadi siwezi kuziogopa.
Hizo zawadi zote ni za kwako. Ni nguo hizo. Hapo hapo umefurahia sana.
Nimeona zawadi.
Kabisa. Kwa unajua zilikotoka jamani.
Hapana, wewe si ndio kuagiza eh.
Upajui. Sawa bwana, mimi aloniagiza hayupo mbali. Nimefika naye hapa hapa.
Yuko wapi?
Sasa nataka tukufanyie surprise. Ehe. Sijui unamfahamu?
Hapana, wewe si ndio unamjua aloniagiza. Nani alokuagiza?
Sawa. Huyu aloniagiza ana zawadi kubwa mbali na hizi ambazo tumezileta.
Gari au?
Eh?
Gari.
Kwa zawadi kubwa ni gari. Bwana huyu ndo dada tajiri yetu wewe ambaye anaenda kuvalishwa pete. Tuone nini kitatokea. Sasa sijui unaweza ukashusha kitambaa kwenye macho hapo, maana nataka kidogo tukuzibe macho.
Kwa hiyo ukiniziba macho hiyo zawadi kubwa ndo inakuja au inakuwaje?
Ndio inakuja hiyo zawadi. Yaani surprise wazungu wanasema.
Naomba kwanza nimuone huyo mtu mwenyewe.
Sasa si ndo anakuja jamani, wasiwasi wako nini dada yangu? Wewe usio na wasiwasi. Ukinaniu mziba anakuja. Hamna, huwezi muona. Huwezi muona.
Napata wasiwasi.
Usipate wasiwasi. Nikuzibe basi kidogo tu. Eh?
Haya sawa.
Haya sawa. Kwa hiyo kitambaa tunaweza tukakishusha machoni.
Sinajifunika hivi mwenyewe.
Hapana, hivyo utakuwa unaona bwana.
Sioni, siwezi kumuona.
Hamna hivyo. Hivyo utakuwa unaona. Mimi naomba nichukue moja ya nguo zako hapo kama jamani. Shikamoni wakubwa. Tumeleta surprise. Haya. Bana, watu wamejaa kweli kweli. Mimi naomba nichukue hii moja ya nguo yako. Nikufunge kwenye macho. Tuone nini kitatokea. Haoni kweli huyo yuko mbele jamani? Hapo uone. Wa blaza. Blaza blaza. Hapo ndo anakuja jamani. Hapo uone kweli? Mwisho kwa anaona. Umewahi fanya surprise kama ile lakini?
Hapana.
Ndio mara yako ya kwanza. Lakini zawadi umezifurahia.
Nimefurahia.
Sawa, hamna shida. Bwana mtazamaji, kivumbi leo. Bwana, bosi wetu yupo mbele hapo. Kameramani, zingatia cloud. Upo tayari kabisa?
Nipo Sawa.
Upo kwenu hapa ujue. Haya bwana, piga goti bwana mchumba. Sasa unajua namna ya hatua za kuvesha hapa. Amenitoa mbali mimi, amenitoa da, nimekuja huku. Usiongee, yani fanya yote usiongee hata neno moja. Kama labda atakuwa anavijua vidole vyako sawa. Oya, magoti yote?
Yeah.
Sawa bwana.
God have mercy upon us.
Makofi kidogo jamani. Inatosha, inatosha. Lakini uioni, si ndio?
Sioni.
Sasa hapo kilichobakia kitu kimoja tu. Hapa mbele kuna blaza ambaye yeye ni mpenzi wako muda mrefu sana, mpaka leo hii ameamua aje kuvalisha pete ya uchumba na kuletea zawadi zote. Je, unaweza ukamtaja huyu aliyopo hapa mbele anaitwa nani na anatokea wapi?
Naweza kumtaja.
Una wapenzi wangapi?
Mmoja tu, nina yeye tu ninayempenda.
Mmoja tu. Ambaye anaitwa na wapi, anaitwa nani na anakaa wapi? Kumbuka hapa mbele kuna marafiki zake, mwisho pia ukamtia
Ila usije ukawa unanirekodi, sitaki unirekodi.
Haturekodi, tumezima. Anaitwa nani?
Anaitwa Bashiru.
Wa wapi? Ngoja usijali, hujakosea. Anaitwa
Bashiru.
Anakaa wapi?
Anakaa hapa hapa Ruangwa.
Hapa hapa Ruangwa. Mna muda gani kwenye mahusiano?
Mwaka mmoja.
Hapo unaweza kufunua tu kitambaa hapo.
Shemeji, sisi tunakwambia.
Ah,
Watu wote tumekugundua. Wewe kidemjau.
Wako nani? Anazingua. Yule mchawi yule.
Mwanangu yule mchumba mapepe.
Hakuna usije tena kule, usije tena. Wala hapo usije tena.